My name is Bashiri Muhoja, Municipal Director, Songea Municipal Council. That 2 days ago, who was here? Doctor? And she is? I don't hear you well. Okay, and do you remember her promise to you?
Yes.
What did she promise? Yes? Come here.
Good afternoon, guests.
Good afternoon, how are you?
My name is Shalom Wilfred Mwanga. I am class 3.
Continue. The president promised?
The president promised 2 cows and rice 500 kilo.
Okay. That was the promise.
Yes.
So, thank you so much for recalling. The president promised when she visited us here, the president promised that she will give you rice, she will give you also cows, so that you can get meat, is it? And cooking oil. So I'm pleased to inform you and to present to you that promise in form of money. And your teacher will take charge to go and purchase the 2 cows, those kilos of rice, is it 500 or more, and cooking oil, so that next week, I think, you can change your diet. So in other words, the president has... So I think for the representation, let's have your head girl and your head boy and the school teacher to receive that present. So I'm just here to hand over that present on behalf of our president, who promised to give you those items that we have mentioned, but it's in form of money. So your teachers will proceed and process the purchase, either in form of a live cow or in form of meat, you'll choose by yourself. Or in form of course the rice has to be in rice, where you'll purchase it in terms of prices that are in the market, so that the children can enjoy what they were promised by the president. So let me have the house girl, the head girl and the head boy and the teacher. So the president has given us, or has given you, her promise in terms of money. This is 1 million. This is 2 million. This is 3 million. And this is 4 million. And this is 5 and 1. Let's count. 1, 10,000, 20, 30, 40, 50. So it makes it 5,050,000 shillings. For what?
Are you happy?
Yes, we are happy like a fish swimming in the water.
Mkurugenzi, labda kwa niaba yao mmoja zakashukuru.
Kwa majina naitwa Fredrick Hendrick Mushi, natokea shule ya msingi Chief Zulu Academy. Napenda kukushukuru mama yetu kwa kutupa hii zawadi kwetu. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu nakushukuru sana, asante.
Okay, mwalimu pia unaweza kuongea.
Kwa majina naitwa Mwalimu Martha Ngoko, ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi Chief Zulu. Kwa niaba ya walimu na kwa niaba ya wanafunzi na shule kwa ujumla, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa zawadi aliyotugawia ya shilingi milioni 5,050,000 kwa ajili ya kupata chakula kwa watoto kama alivyoahidi, ng'ombe wawili pamoja na mchele kilo 500 pamoja na mafuta. Tunashukuru sana, tunaziona jitihada zake na Mungu ambariki sana. Asante.
Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi, shule ya awali na msingi ya Chief Zulu ambayo kwa furaha kubwa juzi Mheshimiwa Rais aliizindua, na katika siku ya kuzindua kwake akatoa ahadi kwamba kwa zawadi ile ndogo mliyompa ya shilingi 1800, nakumbuka, sijui kama kuna zilizoongezeka baada ya hapo, lakini 1800 alitoa ahadi ya kuleta ng'ombe wawili, lakini vile vile alitoa ahadi ya kuleta mchele usiopungua kilo 500, lakini vile vile alitoa ahadi ya kununua mafuta. Leo nina furaha mimi Bashiri Mmoja, mkurugenzi wa manispaa ya Songea, nimepokea shilingi milioni 5,050,000 ambazo tumezikabidhi kwa head girl na head boy pamoja na mwalimu wao mbele ya watoto hawa wote na walimu wao wakishuhudia kwa ajili ya kununua hivyo vifaa, na ahadi ya Mheshimiwa Rais imetimia. Mimi kama mtendaji wake kwenye manispaa hapa ninashukuru sana kwa ahadi yake, lakini pia kwa kuitekeleza ndani ya siku mbili. Hata siku mbili inawezekana hazijafika, ndani ya masaa karibu 30 na kitu hivi, kwa sababu ilikuwa juzi tu. Lakini kama mkurugenzi wa manispaa ninatambua wajibu wangu wa kuendelea kuiassist shule ama kuisaidia. Kwa hiyo kupitia idara yangu ya mifugo namwelekeza afisa mifugo awasaidie kwenye ununuzi wa ng'ombe mzuri kabisa ama ng'ombe wazuri kabisa ambao watahifadhiwa kwenye zizi letu lile ambalo huwa tunahifadhi kwa muda kabla hawajachinjwa. Lakini baada ya hapo tuna machinjio nzuri kabisa ya kisasa ambao pia tulifadhiliwa na serikali. Wataenda watachinjiwa bure kule, nyama itakaguliwa vizuri, alafu italetwa shuleni hapa kwa ajili ya kupikwa. Na kwa hela hii ninavyoiona na kwa bei za ng'ombe ambao nafahamu, inatosha ng'ombe wawili wazuri au hata zaidi. Lakini pia inatosha mchele kwa kilo hizo ambazo zimesemekana. Kwa hiyo nina imani kwamba mwalimu na timu yako mkikaa mtaweka bajeti nzuri ambayo watoto wataenjoy kile ambacho Mheshimiwa Rais amewaandalia ama aliwaahidi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi hii. Bila shaka mwalimu, utatupa mrejesho ni lini utawapikia, ni lini utanunua, lakini usaidizi na usimamizi wote nimewakabidhi idara yangu ya mifugo, na hiyo ndio idara inahusika na kilimo. Kwa hiyo mchele mzuri utachaguliwa kabisa, si ndio?